Katika hatua inayozua hofu mpya kuhusu usalama wa kimataifa na hatima ya makubaliano ya nyuklia, shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia matumizi ya nishati ya atomiki IAEA limewaondoa wakaguzi wake kutoka Iran kwa sababu za kiusalama. Hatua hii inakuja siku chache tu baada ya Iran kusitisha rasmi ushirikiano wake na shirika hilo la kimataifa. Kwa mujibu wa ripoti kutoka The Wall Street Journal, timu ya wakaguzi wa IAEA waliondoka Iran kwa njia ya barabara Ijumaa, licha ya viwanja vya ndege vya kimataifa nchini humo kurejea katika hali ya kawaida baada ya mzozo wa siku 12 kati ya Iran na Israel. Rafael Grossi, mkurugenzi mkuu wa IAEA, amekuwa mstari wa mbele kuonya kuhusu hatari ya kukosekana kwa usimamizi wa kimataifa juu ya shughuli za nyuklia za Iran, hasa katika kipindi hiki ambapo Tehran inakaribia kiwango cha uranium ya daraja la silaha. Kuondoka kwa wakaguzi wa IAEA kunavunja kiunganishi muhimu kati ya IAEA na Iran. Juhudi za kidiplomasia kurejesha mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 JCPOA zinazidi kuwa ngumu. Hatua hii pia inaweza kuchochea vuguvugu la mashindano ya silaha katika Mashariki ya Kati, huku mataifa jirani kama Saudi Arabia yakifuatilia kwa karibu. Iran tayari imejikusanyia kiasi kikubwa cha uranium kilicho karibu na kiwango cha kutengeneza silaha, jambo linaloipa uwezo wa kuunda bomu la nyuklia iwapo itaamua kufanya hivyo. Wachambuzi wanaonya kuwa ukosefu wa ukaguzi unaweza kuficha maendeleo makubwa ya ndani ambayo dunia haitaweza kuthibitisha kwa wakati. Mzozo huu unajiri wakati ambapo mashambulizi ya kijeshi kati ya Iran na Israel yameongeza joto la kisiasa katika ukanda mzima wa Mashariki ya Kati, huku Marekani na Umoja wa Ulaya wakitoa wito wa kurejea kwenye mazungumzo ya kidiplomasia. Kuondoka kwa wakaguzi wa IAEA kutoka Iran ni hatua hatari inayozidisha mvutano wa kimataifa juu ya mpango wa nyuklia wa Tehran. Dunia sasa inatazama kwa wasiwasi, huku matarajio ya amani na usimamizi wa nyuklia yakionekana kuyumbishwa na siasa kali na mashaka ya usalama.